Hey, yo, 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 boy, Lukateza, Lukamba official hapa, number one videographer in Tanzania, East Africa na dunia nzima bana. You are watching Top Level TZ. Yeah, keep it up.
Amber Lulu bwana amekuwa ameingia kwenye headlines na kumake headlines kinoma noma Bongo Tanzania, na kwenye kurasa nyingi sana za Instagram sasa hivi amekuwa Amber Lulu akizungumzwa sana kwa vitu ambavyo anavyoongea.
Yes. Yeah.
Imekuwa kama wakati fulani ambapo Amber Lulu anaongea vitu vingi sana
Na kama unavyofahamu bwana, unajua mwanamke kuweka hisia zake inakuwaga ni ngumu kidogo, lakini Amber Lulu ameamua kufunguka kabisa kwa mashabiki zake na kwa watu ambao watu wake wa karibu pia, kwamba bwana, mimi ni mwanadada ambaye natamani sana kuwekeza penzi pale kwa, hebu malizia bwana, mimi sitaki mtaje kabisa bwana.
kwa Diamond Platnumz Simba. Bwana Amber Lulu amekuwa anaeleza swala hili kwenye media mbalimbali na kwenye page za Instagram kuwa vitu hivi vikiwa vinaendelea sana.
Yeah.
Amber Lulu anavutiwa sana na mwanamuziki Diamond Platnumz.
Simba.
Anavutiwa sana mwili wake ulivyo, anakuwa anamsifia mara nyingi, ana kifua kizuri, ana mdomo mzuri, yani alikuwa anamsifia sana Diamond Platnumz.
Ni vitu vingi ni vitu vingi sana ambavyo Amber Lulu amekuwa akimsifia msanii Diamond Platnumz, muonekano wake, anadai kwamba waga unamlizisha hivi pale ambapo akimtizama Simba hivi, basi Amber Lulu moyo wake unamwemeleka hivi, ndio maana anakuta anafunguka vitu kama hivi.
Watu hatari sana.
Yeah.
Na kama unavyojua mwanamuziki Amber Lulu pia ni mmoja kati ya masista ambao wanaonekana kama michaluko fulani hivi mjini. Swala hili, kuzungumza kitu kama swala hili, inaweza ikawa mambo yamemzidia, ameona afunguke sasa, ili mradi ukuone na yeye kama ataweza kuruhusiwa naye kupata nafasi ya kukaa. Lakini kwa mtu kama Diamond Platnumz amekuwa ni mwanamuziki ambaye wasichana wengi sana huwa wanafunguka live. Ukumbuke pia rafiki wa Amber Lulu, namzungumzia Gigy Money, ndiye aliyekuzungumzia vitu kama hivi kwamba yeye yuko tamani, yani Diamond akitaka muda wowote.
Alijiweka wazi kabisa.
Hii ilikuwa ni ya Gigy Money aliyekusema kwa Diamond akitaka mimi muda wowote niko tayari. Lakini sasa hivi tunakuja kumuona Amber Lulu naye anasema mimi niko tayari kumzalia Diamond Platnumz, niko tayari kutoka naye kimapenzi, navutiwa na Diamond.
Atamani kabisa kuzaa naye watoto, na anakuambia bwana, mimi nipo tayari kabisa kama Diamond endapo atanipa nafasi kama hii, nipo tayari kuzaa naye na watoto, kama nikibahatika Mwenyezi Mungu akijalia, basi tutazaa watoto na nitawalea mimi mwenyewe, na Simba hata hangaika kuwalea mimi mama Amber Lulu nitawatunza.
Lakini kuna kitu chingine ukikiangalia unaweza kuona Simba hajapita hapa ama ni aje, kwa sababu kwa mtu kama Amber Lulu akifunguka vitu kama hivyo ni kwamba lazima maswali yawepo.
Sasa
Inaweza kawa Diamond ameshapita muda mrefu sana.
yeah.
Sasa inakuwa mtu kama Amber Lulu kwa uzalendo umemshinda ile, yani kama mtu ambaye sasa anataka sasa ile jambo sasa liende watu wajue kama yeye na Diamond wako vipi, kwa sababu tumeona mara nyingi sana kunakuwa na mashirikiano fulani hivi.
Kama sasa nakumbushia hivi. Yeah.
Mara nyingi huwa wanabebwa Amber Lulu na Gigy Money kwenye show za Diamond za Wasafi Festival.
Yeah.
Show nyingi sana huwa wanaweza karibuni zote. Kwa hiyo inavyoonekana kama kuna ukaribu fulani ambao upo. Kama mwaka jana baada ya Gigy Money kusema yuko tayari kutoka na Diamond, kuna picha ilikuwa zinaonekana Diamond na Gigy Money wapo sehemu fulani ambao watu walikuwa hawaelewi. Lakini sasa hivi Amber Lulu kusema sasa kitu kama hichi kinakuja kuzua maswali mengine zaidi.
Ni maswali mengi sana.
Labda Diamond ana nini?
Ana nini sasa?
Kwa sababu ana kitu gani? Kwa sababu moja kati ya kitu ambacho niliwahi kusikia akizungumza Amber Lulu na Gigy Money mwaka jana kwenye Wasafi Festival ya Dar, wale kusema kuwa Diamond ni danga la taifa. Yaani yeye ni danga. Unajua mtu akikwambia danga la taifa, maana yake ni mtu ambaye wanakutana na anatoa mpunga mwingi sana.
Yeah.
Umeona?
Yeah, unajua kitu ambacho watu wamefunguka na kutoa mapovu yao ni kwamba Amber Lulu kujiweka na kutamka kitu kama hiki kwamba yupo tayari kabisa kuenjoy penzi la Diamond. Sasa wanasema unajua kujiweka hadharani ni kama unajizalilisha hivi kinamna fulani hivi. Ni bora kama mtu anahitaji kumiliki penzi lake, mkawasiliana juu kwa juu huko mkamalizana. Sasa unapokuwa unatoa taarifa kwenye media kwamba natamani kuzaa na mtu fulani, natamani kutoka na mtu fulani, unakuwa kama inaleta picha ambayo kidogo maswali mengi sana kwa mashabiki. Na ukiangalia Amber Lulu ni mwanadada ambaye anafanya vizuri kwenye mziki, lakini pia kwenye mahusiano yake hapa katikati kuna kuaga na mambo fulani hivi ambayo yanaongelewa.
Pia ukiangalia pia hichi kitu imekuwa ni tofauti, sababu mtu kama Amber Lulu Kufunguka hivi, na maana amekaa nalo moyoni, ameshindwa, uvumilivu umemshinda.
Yeah. Uvumilivu umemshinda.
Labda inaweza ikawa labda walikuwa na mahusiano hapo nyuma, ila ilikuwa ya asili. Umeona? Sasa alijaribu sasa kuliweka sasa wazi. Umeona, ili mradi watu waishi nalo. Lakini pia ukimwangalia Amber Lulu, mashallah.
Yeah. Mashallah ni mwanadada ambaye kajaliwa, wenzetu wa mjini wanasema kajaliwa.
Mashallah, kwa sababu Simba alivyo, ukimwekea nyama hapa sidhani kama ataiacha.
Ya bwana Simba namaliza.
Sidhani kama, na mtu kama Amber Lulu kashasema vile, ni tendo cha Simba kumwita.
Sasa kitu ambacho watu wengi sana unajua wanajiuliza, Diamond ni msanii pekee ambaye warembo wengi sana kama waga wanajipeleka hivi.
Yeah.
Si yeye kwamba anawafuata au anaenda DM yao Diamond kama Diamond kwamba aingie kwenye DM ya mrembo fulani alafu kuanza kutupia mistari na kuwa kama ni kitu ambacho kama kitaleta picha ya picha tofauti kidogo. Lakini warembo wengi wanapendaga sana kumfungukia Diamond kwamba bwana mimi nimekuelewa, natamani kidogo mambo fulani yawekwe hapo kati ya mimi na wewe. Sasa ndio maana kama akina Amber Lulu hivi kama unavyoona wanaongea kwenye media, baadhi ya media kwamba anaongea kabisa kwamba bwana mimi natamani
Penzi.
kuwa na Diamond nikiruka naye hivi nikibang, wenzetu wanajua wanasema kubang, nikibang na Simba.
Yeah.
Watu wanajiuliza kwa nini warembo wengi wanapenda kubang na Simba?
Unajua kuna kitu fulani hivi kinaitwa pesa. Unajua zamani kipindi Diamond anaanza kutoka, mwenyewe pia huwa anaelezea sana, ni mtu ambaye amepitia kwenye changamoto nyingi sana za kukataliwa na wanawake.
Mtonyo.
Tukutana na muonekano wako ya zamani. Unajua bwana Poleza, wewe ingekuangalia hapo sasa hivi, wewe mwenyewe unajua uko fresh, ila wanawake wengine wakikuona wanakuona mtu mmoja ambaye uko ovyo sana.
Waniona ovyo sana.
Ila sijui uje kamata mpunga hapo, watakulilia vibaya sana. Na ndio maana Diamond sometimes watu wanamuona kama ana jeuri hivi, lakini sio jeuri, ila ile anajaribu kufikiria na yeye kwamba mimi zamani walinikataa sana, walininyanyasa sana.
Yeah, ni kweli.
Umeona? Sasa hivi wanavyokuja kama hivi, na sidhani hata kama Diamond mwenyewe ataweza kupokea kila rahisi swala ambalo anasema Amber Lulu. Kwa hiyo pesa yake, lakini pia kujituma kwake.
Yeah.
Diamond pia anaonyesha kwa yeye ni mwanaume wa tofauti ambaye anapambana. Kwa hiyo wanawake wengi wanatamani kuwa na mwanaume ambaye anaonyesha mpambanaji, mwanaume ambaye ana akili ya kutafuta.
Yeah. Mpambanaji. Yes.
Kwa hiyo watu wakiangalia kichwa cha Diamond wanaona kile kichwa ambacho kina vitu vingi sana. Kwa hiyo mtu anaona kabisa nikienda kupata mtoto wangu pale, ina maana kwamba hata asiponipa mimi hela, mtoto wangu atakuwa na hela, kwa sababu baba yake atakuwa anamjali.
Maisha yake yote sasa.
Na ndio maana wasichana wengi sasa hivi wanataka kujiweka kwa Diamond Platnumz, kwa sababu watu ukiangalia watu ambao wamezaa nao Diamond Platnumz, Zari, Hamisa Mobetto, Tanasha, ni watu ambao wanachukua mpunga mrefu sana, huwezi jua. Ni watu ambao labda kwa mwezi zinamimuka milioni za pesa. Kwa hiyo Amber Lulu anaona vipi nikipata mtoto wangu na mimi zile milioni za pesa mimi niwe nazipata pale.
Mitonyo mikubwa. Kwa hiyo kama nawaonea wivu hawa watu ambao hawa wanawake ambao wamebahatika kuzaa na Diamond, na yeye anataka kidogo bwana, mimi angalau nikipata familia pale itapendeza, kwa sababu nitakuwa na uhakika kabisa kwamba mwanangu yuko mahala sahihi kabisa na atatunzwa vizuri kama hivyo watoto wa Tanasha, watoto wa Hamisa Mobetto wanavyotunzwa sasa hivi, wanaishi vizuri, hakuna malalamiko watu kwamba sijui yeye Diamond kafanya hivi, no. Kwa hiyo wao mabinti wengi wanatamani Diamond kama awekeze pale.
Lakini mtu kama Amber Lulu mara nyingi tunapoendaga kwenye event, anapoona kwenye event Diamond Platnumz yupo, huwa mara nyingi anajichetua sana. Kama umekistukia hicho kitu. Mara nyingi sana anajichetua sana.
Anajionyesha kwamba bwana
Nakumbuka kuna event moja ilikuwa ni happy birthday ya Aunty Ezekiel mwaka jana. Ilifanyika pale Mikocheni. Diamond alikuwepo kwenye ile happy birthday. Amber Lulu ni mtu ambaye baada ya Simba kumuona Simba ametulia pale ameingia, alijichetua kweli kweli. Mpaka watu wakawa wanalia, inakuwa japo ukimwangalia Amber Lulu vizuri, ni mtu ambaye ameumbika fulani hivi.
Watu wakachachawa hivi.
Umeona? Ni mtu ambaye ameumbika, kwa hiyo umbo lake linaonekana vizuri.
Yes. Mashallah hivi.
Na Simba akiwa amekaa kwenye kiti chake, wao anawaza vitu vingi, anakuwa na nia nyingi, nia ya kuwinda na nia ya kuspend ile.
Alafu unajua na ukiangalia Simba bwana waga anapiga miwani mikali sana akiwa kwenye event kama zile, na warembo anakuwa amejitokeza sana pale. Sasa Simba unaweza ukashangaa katulia kwenye miwani vile ukadhani kama jamaa haoni hivi, lakini mitonyo anaona. Wewe Amber Lulu akatize hivi, mzee umepiga miwani hivi, unapiga kisera jicho hivi nini. Sasa ndio maana sasa Amber Lulu ameamua bwana mambo asiwe mengi bwana, mimi najitokeza mbele ya media kuzungumza kitu hiki. Kama Diamond atakipokea, kama hatakipokea basi bila shaka wao ndio wanajua, kwa sababu mpaka Amber Lulu wanaweka mambo kama vile kwenye media, ujue hapa kwa katikati kuna kitu ambacho kinaendelea hapa katikati ya
Yeah.
Na, lakini hivi karibuni pia watu wamekuja kushangazwa na ukaribu ambao yuko nao Queen Darleen na kina Amber Lulu. Unajua sasa hivi Queen Darleen na Amber Lulu ni washikaji sana. Ni washikaji kweli kweli. Kwa hiyo watu wanaangalia ukaribu wa Amber Lulu na Queen Darleen vipi huu, ni aje ni aje, mbona kama hatuelewi.
Queen Darleen. Yeah. Yeah.
Na kuna kipindi fulani alikuwa kwa karibu sana na Gigy Money, lakini sasa hivi Gigy Money unajua amerudiana na mshikaji wake.
Yeah.
Kwa hiyo ukaribu umehamia kwa Amber Lulu. Kwa hiyo watu wanajiuliza ama ule ushemeji ule ndo unaingia ama vipi?
Na Amber Lulu ameamua, amejitokeza kwa sasa kuzungumza haya mambo kwa sababu kaona Diamond kama yuko single hivi, kwa sababu ukiangalia Diamond tangia ambwage Tanasha mpaka leo hii Diamond hajatangaza kwamba ni sehemu gani ambako moyo wake unatua. Mpaka sasa hivi wakina Amber Lulu wanajitokeza kwamba bwana mambo asiwe mengi bwana, kwa sababu Diamond sasa hivi yuko single.
Na. Na. Na.
Tanasha yuko kwao na mtoto. Kwa hiyo hapa naona sasa mapenzi anaweza kanoga, kwa sababu kama unavyosema kwamba ukaribu wa Queen Darleen na Amber Lulu, kwa hiyo bila shaka hapa unaweza ukatengenezewa pale ambaye yani huyu Queen Darleen anaweza kapata wifi kimya kimya hivi. Yani sio tena. Wewe kwa mfano kama wewe, yani wewe una dada yako, alafu yule dada yako na rafiki yake wa kike.
Yeah. Kwa hiyo
Na wewe una kaka yako mwenyewe anajiita Simba.
yeah.
Ya bwana wewe.
Unakatengezewa kapasi fulani hivi kakumalizia goli au sio?
Yani pale wewe unapigwa pasi tu. Yani wewe ni kumalizia tu. Sasa ukishindwa pale, ukishindwa kumalizia baba ndio umekwisha hiyo mzee.
Kwa hiyo watu wategemee penzi jipya la Diamond na Amber Lulu.
Ya bila shaka watu wategemee penzi jipya kabisa la Diamond Platnumz na Amber Lulu.
Kwa hiyo unaonaje mtu kama Amber Lulu kwa Diamond Platnumz Simba Dangote?
Kwa mtazamo wangu, lakini mimi Amber Lulu ninavyomuona na ule muonekano na ile shape nini, akitulia pale kwa Simba, atavimba sana.
Atavimba.
Atavimba sana kuwazidi hata kina Tanasha. Unajua Tanasha ni modo yule. Alipokuwa ametulia pale na akapewa zile ndinga kama zile. Alikuwa kama apendezi hivi, lakini akitulia kama Amber Lulu, bwana
Lakini Amber Lulu ni msichana fulani mjanja mjanja, sio kama anataka kwenda kuspend zile mani za Simba. Kaona kama una mpunga mrefu sana hivi ataka kaishi nao ule.
Kama anafuata mtonyo hivi.
Penzi jipya mjini bwana linaenda kutokea kati ya Amber Lulu na Diamond Platnumz.
Penzi jipya mjini.
Dada kama ameweka hisia zake wazi hivi kuonyesha kwamba analihitaji penzi la Simba Dangote bwana.
Yeah. Simba mnyama.
Na ninavyoangalia shape ya mwanadada sidhani kama Simba ataweza kumwachia Amber Lulu.
Bila shaka pale bwana, yani pale Simba kumwacha Amber Lulu apite tu hivi.
Au inaweza ikawa kashapita naye.
Inawezekana Simba kapita pale bwana. Yani kama
Inawezekana sasa, inachowezekana Simba akapita naye afu Simba akaona kama kukausha fulani. Sasa dada anaumia sasa.
anaumia sasa, ndio maana anasema anajitokeza kwenye media. Anaamua kufunguka kabisa. Yani ina maana kama anamwamsha Diamond hivi kama
Kwanza sikiza bwana Poleza, ingekuwa ni wewe ndio Simba, ungemwacha?
Mimi Simba si wewe ulishawahi kuona Simba?
Sikiliza, ingekuwa wewe ndio Simba, nyama hii inakuja yenyewe, ungeacha?
Bwana wanasemaga bwana siku zote, yani bahati usiichezee. Yani bahati siku zote haijagi mara mbili. Yani mwanamke anapokuhitaji yeye kama yeye, ukija kumwacha anaweza kajinyonga.
Kwa hiyo Simba apite naye.
Simba pite naye.
Naye ke mtoto wake. Hii shida yake si mtoto.
Shida ni yani Amber Lulu anachotaka kwa Diamond, shida ni mtoto.
Mtoto tu. Mtoto basi.
Apate tu mtoto na basi, na amesema kwamba yuko tayari kulea hata kama
Hivi kwa nini wanawake wengi ambao wanapita na Diamond huwa mara nyingi kwa nini hawamzungumzii vibaya Diamond? Inaonekana Diamond ni fundi sana.
wajua hicho kitu hicho bwana, mashabiki wengi sana wamekuwa wakizungumza kwamba mwanamke au mrembo yoyote akipita naye na Diamond, yani ina maana kwamba akiwa kwenye mahusiano na Diamond, alafu baadaye wakaja wakabwagana, huwezi kukuta huyo binti anamzungumzia vibaya Diamond kwenye mahusiano ambayo walikuwa pamoja.
Vibaya.
Labda amzungumzie kwa vitu vingine tu out of mahusiano.
Yeah. Nakumbuka kipindi mahusiano ya Diamond na Zari na hata yaliyopita na Tanasha, Diamond alikuwa anakuambia mimi ninapokutana kwenye ile sekta nyingine faragha, huwa anakuwa kama anawakilisha nchi.
Faragha ile, yeah.
Anajituma kweli kweli bali kuwakilisha vijana wengine wa Tanzania. Ile show yake ambayo inapigika pale.
Sababu vijana wengi waga ni wazembe kidogo.
Kwa hiyo labda ni kitu ambacho kinawezekana, labda mshikaji ana show za kibabe sana kama ambavyo tunamuona kwenye performance zake za stage hivi.
Wazembe kidogo. Unajua siku zote mwanaume ambaye anafanya mazoezi na akiingia kwenye zile show za faragha inakuwa vizuri sana, tofauti na vijana wa sasa.
Alafu bwana, mtu kama ukitaka kumwangalia mtu kama Amber Lulu, kuna kitu fulani leo kukizungumza, kuna kipindi fulani na kuwataja vibaya kina Demi Dimpoz, sio anakibamia Ommy Dimpoz, si msanii fulani anakibamia Amber Lulu na Gigy Money wale vibamia, lakini hawa bwana sometimes wanapitaga na Simba, mbona hawamsemi Simba anakibamia?
Vijana wa sasa Hapo sasa unajua ukiona mwanaume unasemwa, yani binti anamzungumzia mwanaume fulani, ujue kapita naye.
Au sio?
Sawa. Yani binti kama binti huwezi kumjaji mtu fulani katika swala la mahusiano kama hujapita naye. Sawa. Ukiona anasema sijui Ommy Dimpoz alikuwa sijui na kitu fulani, sijui nani alikuwa na kitu fulani, ujue kapita. Sawa. Warembo wa sasa hivi walio wengi sana wanapenda kutembea na wanaume wenye majina. Hasa wasanii kama hivyo akina Diamond, sijui akina Rayvanny, Vanny Boy, akina Harmonize. Mrembo wa sasa kutembea na msanii anaona ni yani anaona kama katembea na bonge la mfalme. Ndio maana kama sasa hivi akina Amber Lulu wanalilia nafasi kumiliki penzi la Diamond. Yaani pale pale kama anafuata vihera na ajina.
Na kuna wengine hawasemi, wapo wengi sana.
Wapo wengi lakini hawataki kujiweka wazi.
Mbona hata juzi juzi hapa Wema Sepetu baada ya kutoa hisia zake za wazi kwa mimi imenishinda ikabidi ni posti, wewe unasaidia sana watu. Bada ukiangalia ex wako wa zamani anakuposti kwa mazuri, inamaanisha wewe sio poa.
Bwana wewe sio poa. Oho, ex wako wa zamani anakuposti.
Anakuposti na huko achambali hivyo umeachana naye miaka 4 iliyopita, alafu anakuja kukumbuka kwamba kitu fulani kilinani. Mbona Zari anapopata shida sasa hivi Zari? Mbona Zari anapohaha?
Zari sasa hivi na haha, na ukiangalia Diamond hajaposti watoto wake muda mrefu sana. Lakini siku mbili tatu hivi Diamond amemposti Tiffah. Tiffah alionekana pale akifungua box la zawadi, sijui vitu gani pale. Ujue yani Diamond hawezi kumposti Tiffah kama hajawasiliana na Zari.
Kweli.
Sawa?
Bwana mchukue mtoto wangu nimuone bwana hapa akifanya hivi. Si unajua?
Na Diamond bwana Zari waga anapita naye. Zile ruti zile za Diamond zile za kwenda sijui Marekani, sijui wapi. Usizani Diamond na Zari hawakutani. Wawili hawa wanakutana na wanafanya mambo mengi sana. Inakuwaga ni issue ngumu sana wewe kumsahau, kumpotezea kabisa, umfute kichwani mwako ex wako wa zamani. Kitu ambacho hakiwezekani. Japo na watu wanaweza kawa wapo, lakini kumpoteza kabisa hisia zako kwa mtu ambaye ulishawekwa naye inakuwaga ni ngumu sana. Vipi wewe labda katika pita pita zako bwana?
Bwana mimi nahisi kama jamaa anangekewa hivi. Jamaa anangekewa hivi. Yaani kuna kada fulani bwana kale ambako anakatumia.
Kamzizi.
Unajua mshikaji yule ni mtu ambaye anaenda nchi nyingi sana. Mara Kongo, mara Nigeria, mara Ghana, mara Botswana. Kwa hiyo huko anakopita huko kuna vitu tunahisi anakuwa na vichota chota huko. Ndio maana anakuja huko kuharibu sana.
Kuchinja.
Sasa mfuatiliaji wa, acha comment yako hapo. Unaonaje hili swala ambalo limekuwa lina make headlines sasa hivi la Amber Lulu kulilia penzi na la Diamond Platnumz, kutaka kuzaa na mwanamuziki Diamond Platnumz? Unaweza ukaacha comment yako ili mradi tuweze kwenda sawa, lakini utishe zaidi na uwe mfuatiliaji wa chaneli hii kila wakati. Unaweza kubonyeza alama subscribe kisha ukakaa kidogo ukabonyeza alama ya kengele ili mradi uwe mtu wa kwanza kupata update zetu kwa wakati zaidi. Mimi nijue kama Steven Ngovi Ngovi Zidoni, mnyama mkali.
Yes, bwana mimi naitwa Pwereza. Wewe unaona kama hujaoa hivi. Alafu napenda kuzungumzia mapenzi ya Diamond tu hapa.
Bwana mimi kwanza ninakuaga na mashaka, naona nahisi kama yananitokea kama ilikuwa anamtokea Diamond kipindi kile bwana.
Bwana mashabiki wanakusikia hapa bwana, mashabiki wanakusikia. Unaweza kuwa jamaa unaongea sana kwenye vipaza sauti vya Top Level TZ hapa mzee.
Hamna, yani
Unajadili maisha ya Amber Lulu kutoka na Diamond.
unajua bwana bro sikiliza nikwambie bwana.
Mzee mwenyewe.
Unajua kwa watu kama sisi ambao tunapitia kwenye hustling, umeona huwa tunapitia changamoto nyingi sana. Kitu cha kwanza kukataliwa, hicho ni kitu cha kawaida. Kitu cha pili kwanza lazima upokee maneno mabaya mabaya, si ndio? Kwa sababu tu hawamjui Ngovi Zidoni ni mtu gani, ana future gani. Na ndio maana kitu kilimtokea Diamond Platnumz, kwa sababu kwa walikataliwa kipindi hicho sababu kwa hawajui ana malengo gani na future gani. Kwa hiyo sasa hivi future zake zimeonekana na zinaonekana, wale wale wanajirudia tena kutaka penzi lake. Kwa hiyo mimi Ngovi Zidoni sinaga pupa, naamini tu one day ule udoni wangu utatimia kweli Ngovi Zidoni, na vitu vitavisogeza wenyewe, au sio mzee?
Bwana bwana, cha muhimu bila shaka wadau wanaofuatilia channel hii ya kijanja kabisa wamekusikia bwana Ngovi the Don ukijinadi, bila shaka warembo wengi sana wanasikia bwana, wameshasikia jamaa yuko single bwana.
Yeah. Lakini sio mimi bwana, hata poleza hujaoa bwana.
Bwana tunashukuru sana bwana kwa nataka niwaage bwana mashabiki zetu bwana.
Sikiliza kwanza kwa upande wako. Sikiliza kwa upande wako kwanza. Mimi nimeshajielezea kwamba nilipitia wakati mgumu sana kukataliwa nini. Si unajua watu wanakuambia sasa hivi nini Ngovi Zidoni umezeeka. Ila nikija pesa pesa nitaonekana kijana mdogo sana. Lakini mimi najichukulia poa sababu na future zangu nini. Lakini mimi nataka kujua kwa upande wako sababu najua wewe ni bachelor kama mimi mzee. Wewe kwa upande wako inakuwaje?
Bwana wewe.
Bwana, kwa upande wangu bwana, mimi nikupe dondoo kidogo kabla hatujawaaga watazamaji wetu, ni kwamba mi bwana nilioa mwaka 2006. Miaka ile nilikuwa bado young, nilikuwa miaka 18. Mimi niliwahi sana kuoa.
Yeah.
Ya, ndio maana sasa hivi nikiwa na wewe hapa nyumbani nimekuuliza kwa upande wako unazungumzia tu masuala ya Amber Lulu, kuchezea kifua cha Diamond. Mambo haya mabachela bachela ndio mnapenda sana kufuatilia mahusiano ya watu. Unajua mabachela bachela hao wanapenda sana choko choko. Kufuatilia fuatilia maisha ya mahusiano ya watu nini.
Hatari.
Bwana, mashabiki bila shaka wameelewa kile kitu ambacho
Kwa hiyo mimi nataka kujua, usimalize. Baada ya 2018 kuoa, kilichotokea ni nini? Baada ya sasa hivi unakuwa na ubachela.
bwana,
Kwa hiyo kuna kitu gani ambacho kilitokea katikati?
ni unajua ukishaingia kwenye mahusiano kuna vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikatokea. Kuna vitu vizuri, kuna vitu vibaya, kuna raha ya mapenzi, kuna ubaya wa mapenzi ukiwa ndani yake. Ndio maana unakuta ndoa nyingi, nyingi zinadumu, nyingi zinavunjika. Kwa hiyo mambo ni mengi. Ni siku tukikutana hapa nitazungumza vitu vingi sana.
Kwa hiyo unataka useme kwamba uliacha ama uliachwa?
Nili hapo sasa hebu mashabiki waache comment hapo, maana ninapokuwa naongea hivi unaweza ukawa unafahamu kwamba huyu jamaa anaonekana kama kaachwa hivi ama aliacha mwenyewe.
Sikiliza, unajua
Unajua msikilizaji ni rahisi sana kusense kitu ambacho nakiongea.
Yeah.
Unapokuwa unazungumza mambo ya mahusiano, anaangalia huyu mtu kadiri upande gani, kabezi upande gani. Alafu kizungumza kwamba ulishakuwepo kwenye mahusiano na baadaye unaonekana kama haupo. Sawa, ulishakuwepo kwenye mahusiano alafu mara nilikuwepo nikatoka, yeye ana sense kile kwamba huyu jamaa anaonekana aliacha ama kaachwa. Yaani msikilizaji ni rahisi sana kutengeneza swali kichwani. Kwa hiyo hapo wameshapata swali.
Sasa mfuataji wa Top Level Tz, acha comment yako kisha tutaipitia kwa wakati zaidi.
Alama ya kopo utaiona hapo bwana.
Yes, ina rangi nyekundu juu ya wauni tumeshapita, lakini kama kawaida subscribe kisha dondosha comment yako, bonyeza alama ya kengele mradi utishe zaidi ndani ya channel yako namba 1 in town, Top Level Tz.
Yeah.
Mimi nijue kama Ngove the Don.
Hey, yo, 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 boy, Lukateza, Lukamba official hapa, number one videographer in Tanzania, East Africa na dunia nzima bana. You are watching Top Level Tz. Yeah, keep it up.
Rafiki na kutuma mpaka Ikulu, rafiki na kutuma kashukuru. Siku hizi hakuna janja janja kukwepa ushuru, ndiyo maana nchi yangu imeanza kuwa na nuru. Yeah, naitwa Kala Jeremiah, unaangalia Top Level TZ. Cut. Pap.